Dira ya maisha. Taa ni ishara ya maono na dira ya maisha. Soma Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 3.
Light is a sign of vision and the direction of life.
Taa ni ishara ya maono na dira ya maisha.
Light is a sign of vision and the direction of life.
Ndio maana nimesema kwamba kama hauna maono
That's why I said if you don't have vision,
ni ishara taa yako imezimwa.
it's a sign that your life is off.
Nisomee huo mstari, Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 3.
Biblia inasema, Bwana akanijibu akisema,
Bwana akanijibu akasema,
iandike njozi ukaifanye iwe wazi
iandike hiyo njozi ukaifanye iwe wazi
sana katika vibao,
sana katika vibao,
ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Maana njozi hii
Maana njozi
bado ni kwa wakati ulioamriwa,
bado ni kwa wakati ulioamriwa,
inafanya haraka ili kufikiria mwisho.
inafanya haraka ili kuufikia mwisho. Ishia tu hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Taa ni ishara ya maono. Kwa hiyo lazima ukiona hauna maono yoyote, maanake taa yako imefanyeje?
Light is a sign of vision. If you see you don't have vision, means your light is off.
Ni ishara ya maono.
It's a sign of vision.
Watu wengi wanaishi bila maono, na ndio maana ni rahisi kukata tamaa, na ndio maana ni rahisi kukata tamaa kwa sababu wanaishi bila maono.
Many people are living without vision. That's why they give up. That's why they give up quick. Because they live without vision.
Ngoja nikwambie, kila maono ina magumu yake.
Every vision has its difficulty.
Ndio maana mimi ninapoangalia naangalia mbele, siangalii hapa.
That's why when I look, I look forward.
Hata kama yatakuja magumu,
Even if there are difficulties,
nitajitahidi kupambana nayo yasiharibu maisha yangu.
I live for them until I reach the place.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ninachoangalia ni mbele, sio hapa.
What I look is forward.
Nikija hapa kuhubiri kanisani, nahubiri kama nahubiria maelfu, sio watu kama nyinyi.
When I come here to preach, I preach like I preach thousand.
Sihubiri hata kama mkija. Ndio maana wakati mwingine hata kama mko wawili naanzaga maombi ya kuombea ibada.
Even if you are two, I preach like I preach thousand.
Kwa nini mimi ninakuja kuwatamia nini maono?
I come here for the vision.
Kwa ukijiona umekuja Dar es Salaam au uko pwani au umeanza maisha, hauna dira ya maisha yako, unahitaji uanze upya.
If you see yourself that you don't have vision, you need to start afresh.
Yaani unakuta mtu hata angalii kesho,
You see somebody is not looking
anachoangalia ni sasa hivi, anachoangalia ni leo, yeye ale tu ashibe.
tomorrow. He's just looking today.
Maana yake hiyo ni changamoto kwenye maisha yako.
That is a challenge in your life.
Biblia imesema pasipo maono haiwezekani kufanyika. Au ndio hatusomi Biblia? Pasipo maono haiwezekani kufanyaje? Kujizuia. Kama huna maono ni ngumu sana kufanyeje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu utashangaa hela ambayo ulipanga kujengea tunakula imekuja shida, unaenda kula. Mimi kiukweli hata kama nina hela kwenye account imekuja shida, siwezi nikala. Tambia mwana umeleta hii shida wewe, naomba uisolve. Hii ni hela kwa ajili ya kununua kiwanja. Nakuta ndio maana mchungaji, yani mimi nashangaa nikitunza hela. Nashangaa shida inakuja, maana yake unachokuona ni bogus. Hauna maono. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Praise the Lord.
Kuwa na maono utaweza kujizuia.
If you have vision, you will have limitation.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya. Uwepo wa kiroho, yani maana pia taa ya ni ishara ya uwepo wa kiroho unaong'aa. Yaani taa ikiwaka ni ishara ya uwepo wa kiroho unaofanyeje? Unaong'aa.
If the light is only the sign of the spiritual, the Spirit of God, which is light.
Mtu mwenye nuru ya kiroho
A person who has the light of God.
ana mvuto na hofu kwa adui. Yaani mtu ambaye taa yake imeng'aa ana mvuto, anavutia watu. Sasa wewe ukiona uvutii watu, maana yake kuna shida iko mahali. Haleluya. Mnanielewa? Au ndio ukweli ambao unapiga za uso? Ukiona una mvuto kwa watu, maana yake taa yako imezima muda mrefu.
If you see that you don't have favor before people, means your light is off long time ago.
Mtu yote taa ikiwaka inavuta watu.
Every person who has light, He has favor.
Hata ukiwa kwenye biashara unashangaa watu wanavutika kwako.
You'll find people are coming to you.
Watu walikuwa hawakukubali wanaanza kukukubali.
People who were not accepting you, they accept you.
Kwa sababu taa tayari imefanyeje? Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini pia adui zako wanakuwa na hofu ya kuharibu maisha yako.
But you are also your enemy will fear you.
Kwa sababu taa yako imefanyeje? Imewaka. Kwa hiyo kama taa yako imewaka na adui zako watapigwa, watasema huyu jamani mtu wa tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndio maana nimewambia hivi, taa kama yako imezimwa leo tunaiwasha katika jina la Yesu. Na ukiondoka mahali hapo umewasha taa, hakikisha isizimike katika jina la Yesu.
Amen.
Na moja ya dalili unatakiwa uendelee kuiwasha, maanake hakikisha una mtu wa maombi kila itwapo leo katika jina la Yesu. Naona Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tutaanza kuamka saa 9 kuomba.
We'll start.
Sasa sikiliza.
Listen.
Tuna YouTube channel. Nitakuwa naruka pale kwenye YouTube. Hakikisha una join kwenye YouTube channel, alafu una comment. Nione upo. Amen. Nikisema amen, sio umelala, maana kuna watu pia wananitanyaga kwenye WhatsApp group. Ni rahisi sana watu kusinzia, nimeshaona. Ile kwenye channel ya YouTube huwezi ukalala. Utakuwa unasikia tunaomba, unasema amen. Kila nikisema pokea neema, na unasema amen. Uiandike hapo nione. Mchungaji Ndika yuko. Bwana Yesu asifiwe sana.